Matunda.
Matunda TV.
Ya Khaligraph, ongeza nyumba ya Otile Brown, ongeza nyumba ya Bahati,
Guardian anajenga pia.
ongeza ya Guardian, wote wakishamaliza inatoshea bei ya perimeter wall yangu na gate. Hata haijafika kwa gazebo na
Garden
bro, na si maringo, na sitaki muniwekelee na ringa.
Square. Wewe Steve, songa hapa. Ringtone, nyumba yako ni kama shilingi ngapi hivi? Milioni ngapi?
Okay.
Kwa dola sasa.
Ya sahi I think oh, kwa dollars.
Kwa dola. Landi alafu na nyumba.
Sasa hapo itakuwa expensive, wa Kenya watakasirika.
Ah, ni vizuri wakasirike.
Sahi nadhani yani nyumba yangu haiko less than $300,000.
Several days later.
Mimi ni mpangaji. Mpangaji si ako na sheria venye natoa mtu kwa nyumba. Sheria si inasema venye unaweza toa mtu kwa nyumba kama anapanga, tuseme ni mpangaji wa nyumba. Basi mimi, kwani mimi ni mhalifu? Nimefanya nini? Ni sawa. Mungu anisaidie wale wa Kenya mafans, wale watu ambao wananipenda ama wale wangejali kunisikiliza kama binadamu, kama mtu, nawaambia mniombee, na kama kuna vile unaweza nisaidia unisaidie. Lakini nimetolewa kwa nyumba Karen, mahali nimekuwa nikiishi zaidi ya miaka 10. Nimekuwa nikikaa kwa hiyo nyumba zaidi ya miaka 10. Nimeshtakiwa, nimevunja mali yangu, eti nimefanya malicious damage ya mali yangu, nimenunua na pesa yangu. Sijioni kama Mkenya.
Gospel artist Ringtone, whose real names are Nyanchoga Apoko, has been charged with conspiracy to defraud a woman her land, alongside his co-accused Alfred Juma Ayora. The two allegedly conspired to illegally acquire a parcel of land in Nairobi, that is block 99/142, measuring approximately 0.190 hectares and valued at 50 million shillings, belonging to Teresia Adhiambo Odhiambo by means of claiming adverse possession, claiming that he had lived in the land for 2 decades, a fact that he knew to be false. Apoko's co-accused Juma Ayora faced additional counts of false swearing contrary to section 114 of the Penal Code and perjury that is contrary to section 108/1A. Both pleaded not guilty. It is not the first time that Apoko has been in trouble with the law, having been charged with assault previously.
So watu wangu, asante sana kwa kujoin Matunda TV again bana. If you have not subscribed, please make sure umefinya hiyo manzee button hapo jamani ya subscribe, na uweze kushare video jamani, unaona, na make sure pia umelike hapo jamani, ndio isaidie kwa algorithm bana, unaona. So tunaongea about none other than Ringtone Alex Apoko aka Ringtone. Jamaa yetu Ringtone alikuwa a sudden millionaire in 20, that was 2012, unaona. Na according to explanation yake venye alikuwa a sudden millionaire, sio lottery alishinda, sio hakucheza Sport Pesa ama Aviator, unaona. Alipewa tenda na Uhuru Kenyatta ya kufanya campaign za TNA back in 2012, unaona. So 2012 pale alisema aliweza kuexplain venye aliweza kupata hii pesa yake. So aliweza kupatiwa hiyo tenda na akakuwa yeye ndio anafanya campaign ya na ma road shows, unaona, za na hiyo wakati kuna ngoma yake ilikuwa imehit, so alikuwa anazunguka akiimba kwa hii road shows, na alikuwa analipwa 500,000 per day allegedly according to him, unaona. Alafu ujue hiyo 500,000 per day alilipwa for 2 months, so you can calculate hapo mjue how much money maybe alikuwa anatengeneza hapo. Acha hata tufanye quick mathematics hapo hivyo. Quick mathematics, 500,000 times 30, tuseme 60 days, tuseme 54 days, sawa. 54 equals, hapo alikuwa ametengeneza 27 million, unaona. Okay, 27 million bado haitoshi Kununua shamba ya Runda na Karen, unaona? So maybe tupige hesabu, maybe ni hii explanation yake ya pili, ambayo explanation yake ya pili ilikuwa ni alikuwa anaenda kwa mashule at the same time akiimba wimbo yake, unaona, akiperform hiyo ngoma yake ambayo ilikuwa imehit, sijui kama ni Pamela ama ni gani. So alikuwa anaimba kwa ma secondary schools na alikuwa analipwa tena 500,000 per day, unaona, 500,000 per day. Alafu ati every week alikuwa anaenda shule kama 10, so times 10 schools, unaona, hiyo ni 5 million, unaona, per week. So 5 million per week, tuseme amesema every week ati amepata 5 million, unaona. So 5 million per week times 4 weeks in a month, that is 20 million a month, 20 million, unaona sasa. Okay, 20 million tuseme 2 months basi, times 2, which is 40 million. So 40 million plus ile 27 million, okay, according to him, hapo ndio mahali alitengeneza hiyo pesa, unaona. Na hii ni roughly because tumesema 2 months alikuwa anafanya hiyo kazi ya, na sijui alikuwa anafanya campaign ya TNA saa ngapi, na pia akiendelea kufanya mambo ya shule saa ngapi, unaona. Na so unaona hapa hivi ni daily anafanya hii shughuli ingine ya campaign, hii time ingine pia ni daily, because that is a campaign ilikuwa 2012, na hii pesa hizi property according to him allegedly ali acquire 2012, akamove in 2013, unaona. Yeah. Because hiyo ndio wakati alikuwa mysteriously rich allegedly. So mimi siko hapa kusema ati mtu ni mkora zi, mimi niko hapa tu nipige story according to mtandaoni venye inasema, DCI venye inasema, na venye pia yeye explanation yake. So akaamua kwenda kununua shamba, unaona hizi shamba za, hata sio shamba, ni properties. Property ya Runda kama hii moja, kuna wakati zingine kuna time ingine amekuwa akisema ukigoogle, according to Google utaona hapa hivi Ringtone Apoko 60 million house. So hiyo ni kama 3 bedroom, na kama ikienda kama 7 bedrooms hivi, hiyo ni karibu 180 million, unaona. So 50 million to 65 million hapo ni 3 bedroom house hapo, alafu karibu mpaka 7 to 10 bedrooms, hiyo ni karibu 180, unaona, 180 million. So sijui kama alinunua akabaki hata na pesa ya suruali juu mtu wangu jamani, ukipiga hiyo hesabu yake hai make sense mtu wangu, unaona. Kama alinunua hapo alibaki na anything kweli? Haya, mtaandika pia comment section hapo jamani, mniambie is this possible jamani, ama anatubeba kama matako yetu jamani, unaona. Haya, so hatuko hapa kuongea about that hata kwanza, juu sasa tunaongea about hii shughuli because Ringtone ameweza kukuwa arrested, unaona. So acha niwasomee hapa. So gospel singer in court over 50 million land scam. So Alex Nyanchoga Apoko, popularly known as Ringtone, appeared before the Milimani Law Courts on charges related to an alleged 50 million land scam. Ringtone is accused of conspiracy to defraud, false swearing and perjury, stemming from an attempt to unlawfully claim 0.1908 hectares parcel of land in Runda. The case originated from a complaint lodged at the Director of Criminal Investigation Headquarters on May 18, 2023. The complainant, a woman who legally owns the property, alleged that Ringtone, alongside his accomplice Juma Ayoro, and a group of hired thugs stormed her Runda residence. The group reportedly forcibly evicted the caretaker and took possession of the property, sparking a legal battle that has now landed the singer in hot water. Following the complaint, DCI land fraud detectives launched investigations uncovering a web of deceit. Detectives established that Ringtone and his accomplice conspired to defraud the victim by filing a fraudulent affidavit on February 28, 2023. In the affidavit, Ringtone falsely claimed adverse possession of the land, asserting he had resided on the property for over 2 decades. However, investigations revealed that the victim has been the rightful owner since March 14, 2000, diligently paying all applicable rates and bills to date. Armed with irrefutable evidence, detectives secured a warrant for Ringtone's arrest on April 14, 2025, in last month. The suspects, however, proved elusive, evading lawful enforcement for weeks. So Ringtone alidisappear kutoka 14th of April 2025. Alikuwa anajificha jificha, unaona? So his run from justice ended dramatically when detectives trailed him down to a hideout in Kasarani, apprehending him. Alikuwa anajificha Kasarani kutoka last month ndio asishikwe. So appearing before court, Ringtone faced multiple charges including conspiracy to defraud, false swearing and perjury. He pleaded not guilty to all the charges. Ringtone was denied bail and has been remanded to the industrial area prison. He will be arraigned on Monday for hearing of his bail application. So because alikuwa anatoroka toroka akijificha jificha kwa mitaa ya banda huku Kasarani, that's why alinyimwa bail, unaona. So saizi yuko ndani as we speak. So wacha tuone since 2010, ile wakati 2010 wamesema ndio hii shamba ya Runda ilikuwa acquired. So kuna kesi ambazo zilikuwa hapa hivi because Ringtone aliingia kwa hiyo shamba in 2012, unaona, after allegedly pia ameokota mapesa kutoka kwa mashule, mtu wangu, na from Uhuru Kenyatta campaigns, unaona. Haya, so from there Ringtone after kuzunguka zunguka na campaign, maybe ndiye alipatana na tumikora, mtu wangu, tu pale hivyo City Hall ama nini kama hiyo, akaweza kujuana na Wakenya wajanja, mtu wangu wa mchezo ya tauni jamani, unaona. So research yangu imesema 2010 ndio kuna Sudanese family iliacquire hii shamba ya Runda, unaona, na ni baba yao aliweza kuacquire hii land na akakufa some time tu mbele kidogo, unaona, hakukaa sana. So familia yenyewe si ikaenda kumzika South Sudan. Wenye ilienda hiyo shamba ikabaki haina mtu, unaona. So kuna watu huko ndani obvious walikuwa wanajua hii maneno Ringtone, because Ringtone akiingia kwa hiyo shamba aliingia kama ameingia kurent, unaona. So jamaa wetu alikuwa ameingia kama tenant manze, kurent tu hii nyumba hapo, unaona. Sijui nani alimwambia wenyewe wamekuwa wamehama hawako kwa hizo manyumba, because venye walienda Sudan waliacha mpaka waliwacha hapo hivyo gari mbili. According to them hapa hivi naona waliacha Toyota VX and BMW, unaona, waliacha tu hapo kwa compound, unaona. So venye Ringtone aliingia, aliingia hapo akapata gari iko hapo Toyota VX na BMW na aka inherit, unaona. So alikuwa akiishi hapo for free kutoka 20 2012 mpaka 2023, imagine 11 years. Kutoka 2012 mpaka 2023. We, mtu akiishi free of charge Nairobi. Ile wakati sasa I think sijui kama walikuwa wamekwama huko Sudan ama ni nini, ama walikuwa wamedinaiwa papers ama vitu kama hizo. Juu walikuja tu 2023 kukuja kufile kesi na wakapata Ringtone ameishi pale, unasikia? Kijana yatima alikuwa ameishi kwa hiyo nyumba 2023 ndio walikuja. Hiyo ni 11 years, unaona? So Ringtone alikuwa ameishi free pale, akirent out property, akitengeneza pesa, akiishi maisha mzuri mzuri pale pamoja na rafiki yake ambayo huyu pia walikuwa wameshikwa na yeye hapo, unaona? So amekuwa akienjoy kuishi Nairobi free of charge mtu wangu, na unaishi Runda mtu wangu jamani, unaona? Haya, acha tuende mbele mpaka 2023. 2023 kuna kesi ikatokelezea, unaona, wenyewe wakakuja. So venye Ringtone alifika kwa nyumba akapata eviction notice iko hapo kwa mlango, na wajamaa wameingia huko ndani, wametoatoa vitu zake, wametupatupa masuruali zake huko, wametupatupa viatu zake, Wameingia kwa nyumba, wameamua ku take over, unaona. So jamaa hakufurahi, so alifanya nini? Akaenda kwa wale goons ambao walifanya, akaweza kuingia kwa hiyo shamba, unaona? Si akawaleta, wakaleta vurugu, wakapigana hapo. Ringtone akachapwa chapwa kidogo. Hapo ndio tuliona hapo kuna alikuwa anatoa presa pale hivyo na Mungai Eve na hao ma social media journalists hapa hivi.
Naona hakuna mtu mwenye ambaye anaweza nielewa. Naona watu wame create perception kwamba mimi ni mgaidi, na hii nyumba nimekuwa nikiishi, nguo zangu ziko hapo, viti zangu ziko, vitanda, nalala mahali naishi, na post videos ukiangalia kwa social media zangu ni mahali nimekuwa nikiishi. Mimi ni mpangaji. Mpangaji si ako na sheria venye natoa mtu kwa nyumba. Sheria si inasema venye unaweza toa mtu kwa nyumba kama anapanga, tuseme ni mpangaji wa nyumba. Basi mimi kwani mimi ni mhalifu, nimefanya nini?
Kutoka hapo hivyo hiyo kesi ikaenda mbaya, ni kama alitupwa nje kidogo kidogo. Kumbe kiasi kiasi tukasikia Ringtone amehamia wapi? Karen, unaona? Tena kuna nyumba ingine na kuna housewarming. Housewarming hapo tuliona akiita watu kama akina Kasipul, akina watu kama akina nitwaji ule 2020 2020, Wakifanya fanya hapo hivyo mavitu zao hapo hivyo, Makiki makiki zao hapo, wakikula mbuzi, ndawekea pia video hapo muone, unaona? So hapo ndio kesi tena imekuja kutokelezea tena mtu wangu. Tena pia hiyo shamba sio yake mtu wangu. So mnafaa mtuambie jamani, huyu Ringtone anapatanga aje access to hizi properties? Because sasa kama hii ya Karen alikuwa amerentishia watu pia, alikuwa amerentia watu nje. Alikuwa na studio pale, watu walikuwa wanakuja wanafanya vitu zao. Alikuwa kuna marooms amerent huko. Unajua hizi manyumba zinakuanga kitu kama 10 bedroom. So Ringtone mnamuonanga ukienda kumtembelea ataonyesha tu compound, hawezi ingia ndani. Juu yake utapata ni room moja hapo, alafu amerent ama room yake ni mbili, amerent 8 bedrooms. Unaona? Kwa wakora wengine ambao pia wana fake life, unaona? Bora wewe unaingia tu kwa compound hivi na unapata vitu ziko hapo nini nini hapo, unaona pale unaweza ingia because ni main gate. Ukiingia kila mtu akiingia anasema ni kwake, lakini akiingia ndani ya nyumba anaingia kwa bedroom yake, unaona?
Hiyo ndio mchezo ya tauni jamani. Unaona? So saizi tena ameshikwa tena, unaona? That's why tunaongea hii maneno.
Our gospel musician Alex Apoko, also known as Ringtone, is to spend the week behind bars after a Nairobi court denied him bail in a case where he's accused of defrauding a businesswoman, Teresia Adhiambo, of land worth 50 million shillings. Ringtone and his co-accused Alfred Juma Ayora face charges of defrauding, forgery and perjury. The allegation is that on February 28, 2023, the duo falsely swore in an affidavit that the controversial artist had lived on the land for 2 decades. This is not the first time Apoko is facing property grabbing accusations. In August 2016, he was accused of grabbing a house in Runda, here in Nairobi, where he attempted to kick out a family which claimed to have lived there for more than 35 years.
Ameshikwa na mambo ingine tofauti. According to Google, ukigoogle unasikia who is Ringtone? Unasikia controversial gospel singer Alex Apoko, better known as Ringtone, does not only ride top of the range cars but also owns two prime pieces of property in Nairobi's leafy suburb of Karen and Runda. We, mchezo wa tauni grade ngapi? Hapo sasa ndio mnajua mtu wangu jamani, Nairobi pia iko na wenyewe jamani. Hapo ndio utaambiwa ni God mazee, ni God mazee, unaona? So kuna hii sasa ingine, the disputed land in according to Google, the disputed land in the case involving gospel artist Ringtone is located in Karen area of Nairobi. Especially the land parcel is identified as block 99142. The disputed land, which is worth shillings 50 million, belongs to Teresia Adhiambo Odhiambo, and Ringtone and his co-accused are accused of attempting to fraudulently acquire it. So Mr. Ringtone kazi yake ni kuingia na rent nyumba ambayo alishachapiwa kutoka huko ndani. Hii nyumba wenyewe, Maybe wako out of the country, maybe hawajiwezi kistyle fulani, eh? Anaingia ati ni kama ana rent na anakwama hapo, anaishi free. So Ringtone ameishi free Nairobi kutoka 2012, kutoka ashikane na serikali ya Uhuru Kenyatta, Mpaka saizi as we are speaking ako ndani. So pesa yake ile anatengeneza hapa na kule, kazi yake ni kununua longi, suruali, boxer, viatu kali na kukuja kupiga mdomo hapa hivi kwa mtandao, Na kung'ang'ana na makiki hapa kila saa, anajifanyanga tu venye ako na pesa. Mtu wangu, nawekea pia video hapo hivyo, tukimaliza muone venye ameshindanga kiringa ako na pesa mtu wangu, kumbe anaishi Nairobi, Runda na Karen free of charge since 2012 to date jamani, unaona? So as we speak ako ndani, eh? Na wacha tutaona venye koti itasema pale jamani, unaona, because alikuanga flight risk, that's why alinyimwa bail. Okay, so nawekea tu video hapo hivyo pia muone kiasi, and let's meet in the next video. This was your host JLM Matunda. Please make sure that you have subscribed, make sure that you like, make sure you share this video mtu wangu jamani, na muenjoy insight manze. Adios.
Mimi hapa unaona nararua karatasi, eh? Nimekuja na bag imejaa pesa. Hapa hivi nataka kuingia ndani kumlipia Eric Omondi. Nilishawaambia na msikiange. Niliwaambia mimi ni mtoto wa Simba wa Yuda. Natoka katika tribe ya Juda. Nimekuja leo kusaidia Eric Omondi kwa sababu yeye ni fisi, amekataa Yesu. So tumeamua kutoa pesa tulete. Si ndio zinaleta pesa za ukweli, si za mchezo bana. Basi.
Mbona ungeleta pesa jana, ikabidi hadi alale pale ndani pamoja na wale vijana?
Mimi baba yangu alikufa kabla nimuone, mama yangu aliniacha nikiwa mdogo.
Mimi nikiwa chokora nimeshikwa kwa maisha yangu yote, nikivuta gamu, sometimes njaa inanifanya ninaiba, nashikwa, nimelala kwa wenyewe na bila ruhusa nashikwa. Tumelala ndani miaka yote. Sasa tunataka Eric Omondi pia yashikwe shikwe, atufanane. Sisi tumezoea kulala ndani. Kama Eric Omondi kweli alikuwa anapigania wananchi, tunakubaliana. Kama alikuwa anatafuta clout, tunasema ashindwe, yeye ni kama baba yake shetani.
KRG The Don juzi ametokea akasema net worth yake ni 5 billion. Wewe kama chairman unasemanga wewe una pesa, wewe magari uko nazo. Lakini wewe tungetaka kujua net worth yako imefika wapi na KRG The Don, do you think ni ukweli yake inachezea pale?
Nadhani KRG The Don maybe anaweza kuwa amesema ukweli hiyo pesa, kwa sababu hiyo pesa anataja ni pesa kidogo. Na mimi si ni compare na KRG The Don kwa sababu KRG The Don ni kijana ambaye naweza sema ananishinda na height, ananishinda kwa tabia mbaya, ananishinda kwa ukora na ananishinda kwa kiereere. Lakini ukikuja kwangu mimi namshinda KRG kwa kupenda Mungu, namshinda KRG kwa kuwa handsome, namshinda KRG kwa pesa, namshinda KRG kwa lifestyle nzuri, so namshinda KRG kwa vitu mingi. Nawaambia mniombee, na kama kuna vile unaweza nisaidia unisaidie, lakini nimetolewa kwa nyumba Karen, mahali nimekuwa nikiishi zaidi ya miaka 10. Nimekuwa nikikaa kwa hiyo nyumba zaidi ya miaka 10. Nimeshtakiwa, nimevunja mali yangu, eti nimefanya malicious damage ya mali yangu, nimenunua na pesa yangu. Sijioni kama Mkenya.